Mujibu wa taarifa kutoka nchini Mali, rais wa zamani wa Mali Ibrahim Boubacar Keita amefariki dunia. Kiongozi huyo wa zamani aliongoza nchi hiyo ya Afrika Magharibi kutoka mwaka 2013 hadi alipopinduliwa madarakani mnamo mwaka 2020 na amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 76. Ibrahim Boubacar Keita maarufu kama IBK alizaliwa Januari 29 mnamo mwaka 1945 na kufariki jana Jumapili mnamo tarehe 16 Januari 2022. Alikuwa rais wa Mali tangu mnamo mwaka 2013 hadi alipolazimika kujiuzuru tarehe 18 Agosti 2020. Alikuwa waziri mkuu wa Mali kutoka mwaka 1994 hadi mwaka 2000 na rais wa bunge la taifa la Mali kutoka mwaka 2002 hadi 2007. Keita ndiye baba wa mwanzilishi wa mrengo wa kisiasa wa kushoto RPM mnamo mwaka 2001. Baada ya majaribio machache yaliyofanikiwa, hatimaye alichaguliwa kuwa rais katika uchaguzi mkuu wa Julai hadi Agosti 2013 na kuchaguliwa tena mnamo Agosti 2018. Huyu ndiye Boubacar Keita, rais wa zamani wa Mali aliyepinduliwa. Mimi ni Mohamed bin Yusuf, asante na kwaheri kwa sasa.